Mwanamke usafi, mwanamke pambo, mwanamke uzuri, mwanamke nywele, mwanamke shungi. Ataondoka atakwenda wapi? Baba Fatma atakuondoka atakwenda wapi? Mpenzi, acha nikwambie, wale wanawake wanaolalamika kwa mimi nikiwa na mimba mume wangu yaniondokea, mimi nikiwa na mimba mume wangu yananiambia niende kwetu, sina amani, mimi nikiwa na mimba nataka niwe na mke. Ngoja kwambie mpenzi wangu, pia nataka yaani ninavyopenda mume wangu kila mara namtaja. Mpenzi, ngoja kwambie siri moja tu. Unapokuwa ujauzito ama unapoingia katika ujauzito, jichangamshe, urembo wako uwe pale pale, ukumbuke kwamba ule urembo wako ndio uliomvuta huyu mume akaja akakuoa. Ucheki ushungi chako mpenzi wangu ndicho kilichomvutia Baba Fatma akanioa akanitia ino mimba. Leo hii nashikwa na mimba, kwa nini kishuki nkitowe? Leo hii nashikwa na mimba, kwa nini jidododo litowe? Siwezi kulitoa mpenzi. Siwezi kulitoa. Siri moja ukwatu, una ujauzito wako, baki vile vile, usijichokee. Ujichokea ho ho, una habari kupika umvivu, upiki umridhishi mume wako, mume wako akitaka zembebe humpi, zembebe upeani vizuri. Hapana kitu kama hicho. Jipurupushe, jilegeze mtoto na mimba yako ino, kishingo kiweke kama kawaida, zege zege liweke kama kawaida. Hata ondoka atakwenda wapi? Aondoke mpenzi wangu, nakwambia hapa aondoki. Baba Fatma hapa ankufa. Kwa sababu gani? Niko vile vile alivyonitongoza, nikamkubali, tukakubaliana. Leo hii umeolewa, ujielewe, ujitambue, mtu wa mimba ndo kabisa. Asiondoke, asiende wapi? Mimi nikapita tu Mama Fatma nikaambiwa nenda zangu kununua tomato, bwanako akaniona njiani na mtwa na mimba yangu. Nakwambia nikapita bwana wako akaniona na mimba yangu na mtwa. Kwa nini? Niko vile vile bado natamba. Natamba tena nitazidi kutamba. Siri ni hiyo mpenzi wangu.